Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa ZBC TV, karibu katika kipindi chako cha mazingira. Mtangazaji wako kwa leo nitakuwa mimi Riziki Stanley nikikwambia karibu sana katika kipindi hiki cha mazingira. Basi tunazungumzia nini mazingira, tunataka kujua kwa sababu ametutawala na ndiyo tunayo na ndio inaweza kusababisha kufanya pilika zetu za maisha za kila siku. Lazima tuelewe hayo. Leo hii basi katika kutafuta mambo hayo yote ama kuelewa mambo hayo yote, basi lazima tuwe tuna mtu ambaye anaelewa kiundani kuhusiana kwa mazingira hayo au kutokana na yule ambaye mtafiti wa vitu kama vile. Na katika kipindi hiki basi tutakuwa tunaye Dr. Aviti John Mmochi ambaye ni mhadhiri mwandamizi na ni mkuu wa kitengo cha teknolojia ya bahari na uvumbuzi ya taasisi ya sayansi za bahari Chuo Kikuu Dar es Salaam. Tutakuwa tunaye katika kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Karibu sana Dokta.
Asante, nashukuru sana.
Asante, najua umebobea sana katika mambo haya ya mazingira, ndio maana ZBC imepiga jicho kwa upande wako. Na kwa kuanzia kipindi chetu tunataka kuelewa kwanza hali ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa nini imetuandama sisi ama kwa nini tunayo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda ningependa tuanzie tulikotoka, alafu taratibu tutaona tulikofika, madhara yanayotokea na namna gani tunaweza kuyarekebisha.
Kuyarekebisha. Asante sana, karibu basi kwa hilo.
Asante sana. Mimi huwa ninathamini vitu kutegemea na uwezo wake wa kutunza uhai. Kwa hivyo ukiniuliza kitu chenye thamani kuliko vyote ulimwenguni, mimi nitakwambia cha kwanza ni hewa, cha pili ni chakula. Mtu akikosa hewa anahitaji dakika tu kufa, akikosa chakula anahitaji wiki tu kuondoka, akikosa maji anahitaji mwezi kuondoka, kama ilivyokadiriwa na wataalamu mbalimbali. Na kwa hivyo ndio vitu vyangu vikubwa kuliko vyote vya thamani. Na bahati nzuri kwa wale waliosoma kemia, ndio Socrates yule mtu wa kale wa karne ya 5 kabla ya Nabii Isa aliyosema hizi ndio elements za kwanza. Yani katika hii tunaita periodic table ya elements ambayo siku hizi na 100 na kitu, yeye alikuwa nazo hizi 4: moto, hewa, maji na moto, hewa, maji na ardhi.
Moto, hewa, maji na ardhi.
Na ardhi. Baada ya hapo kuna kitu kimekuja kibaya zaidi, balaa kubwa kuliko yote ambayo nafikiri tumewahi kupata ni plastiki. Plastiki ukiweka kwenye ardhi haiozi. Kipande cha mwisho cha plastiki tumesema imevunjika vunjika, iko kwenye udongo, bado ni plastiki ile ile. Hivi vitu vingine vinageuka, vinabadilika, lakini plastiki mpaka mwisho wake ni plastiki. Ukiichoma inakwenda angani, ikienda angani ndio hizo sumu tunazosema zinatuletea matatizo mengi zaidi. Kwa hiyo dunia imevumilia, tunasema dunia ni kama ni mnyama fulani hivi. Sasa hivi naye imeshindwa kuvumilia, kwa hiyo imezidiwa.
Imezidiwa.
Kwa hiyo sasa nayo inatapika ule uchafu tuliokuwa tunaimwagia, na ndio hiyo tunasikia hali ya hewa, joto duniani limeongezeka. Ndio hiyo tunasema maradhi mbalimbali yamejitokeza mara kwa mara. Ndio hiyo tunasema sitoe mifano ya mbali tu, tunasema matumbawe yanakufa, joto la jua linakausha matumbawe. Tunasema bahari imechafuka, mimea mbalimbali inaota mingi kupita kiasi, pepo, dharuba zimekuwa nyingi, mafuriko yamekuwa mengi. Ni dunia sasa inatikisika kwa ile ambacho tumekuwa tukifanyia.
Nini sababu ya mabadiliko haya? Nini kina sababu yake hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji, labda niende kwa moja moja. Katika dhara kubwa kabisa iliyotokea duniani ni hewa ukaa.
Hewa ukaa ni carbon dioxide, ni hewa ambayo huwa inahitajika inakuwepo katika mazingira ya kawaida kwa kiasi kidogo sana, asilimia 0.03 ndio iliyokuwa duniani, na imekaa hivyo miaka mingi tu, kuanzia miaka ya na picha tunayo kuanzia miaka 400,000 mpaka karne ya 18, ile hewa ya ukaa iko kwenye mhimili fulani, ikipanda juu sana ni hapa, ikishuka sasa hivi kuanzia 1850 imepanda, imeshatoka nje ya mhimili kabisa, iko nje, iko juu na inaendelea kupanda, na tutaona picha yake baadaye. Ile hewa huwa inatolewa kiasili kabisa. Si tunapopumua, viumbe hai, wanyama vinapopumua vinatoa carbon dioxide, lakini mimea mchana inapotengeneza chakula inanyonya carbon dioxide. Sasa uzalishaji wa hewa ukaa umeongezeka sana kwa sababu ya matumizi ya mafuta ya vyombo vya moto, lakini na ile miti iliyokuwa inanyonya tumeikata mingi sana, tunaichoma. Tukichoma kitu chochote tunachokichoma, basi kama kilikuwa hai, kitakachotoka tena ni hewa ukaa. Kwa sio kwamba tu tunakata ile inanyonya hewa ukaa, ila na kile tunachotoa pale tunakichoma ili kiende kikaongeze hewa ukaa. Hewa ukaa ikiwa nyingi angani, joto litaongezeka, kwa maana kwamba ile miale ya jua inapokuja huwa inachukua vile vitu vilivyoko angani ndio vinavyopata joto. Sio kwamba ule mwanga sio unaoleta joto, vile vitu kama vile unavyokalia jiwe ukaungua. Tuna utani sijui nini janja ya jusi, joto ya jiwe, anakaa pale kwenye jiwe kwa sababu pana joto zaidi, ile jiwe limenyonya joto. Sasa na hivyo vipande vilivyoko huko navyo vinanyonya ile hewa, ndio tunapata joto. Lakini mvua inaponyesha, kama hewa ukaa ni nyingi, maji ya mvua yanaungana na ile hewa, yanatengeneza tindikali inaitwa carbonic acid, tindikali ya kaboni. Ile tindikali maana yake ikishuka hapa chini, vitu vyote vyenye asili ya madini ya chuma chuma na nini vinalika. Vinalika maana yake vinatoka kule vilivyokojishika, vinatapakaa. Vikienda baharini, hali ya maji ya bahari tindikali yake inaongezeka. Kwa hiyo ile mvua inaitwa acid rain, ikifika huko baharini inasababisha tindikali zinaongezeka. Zikiongezeka, wanyama wanaoishi kule ikifikia mahali fulani watashindwa kustahimili, na ndio tunaona hali ya viumbe pia inabadilika. Kwa mfano uvuvi dunia nzima, sio sisi kwamba sisi hatuna vyombo, uvuvi dunia nzima umesimama kwa miaka 30 sasa, haupandi, na ndio maana kunakuwa na haja sana ya kufanya ukulima wa mazao ya bahari na pia nchi kavu. Hiyo ni carbon dioxide peke yake. Tukienda kwenye madawa ya mimea yameongezeka sana, lakini yale madawa ya mimea nayo ni mbolea. Mbolea ile ikienda kwenye maji yote yale, ziwa, bahari, mto, ina maana kwamba na kule umepeleka mbolea. Ukipeleka mbolea kwenye maji, vile kama nadhani ukiweka maji kwa muda mrefu unaona yanabadilika rangi, yanakuwa ya kijani au mekundu. Vile ni viumbe hai vyenye chembe hai moja, vinaitwa phytoplankton. Na zile nazo zikifunika matumbawe ni viumbe hai, lakini yamefunikwa na maji. Yale maji kule juu yakiwa na phytoplankton, ina maana mwanga wa jua hautafika kule chini. Na ndani ya tumbawe kuna viumbe hai vinavyotengeneza chakula kama hivi tunavyovizungumzia, vile vinakufa. Na ndio maana tunasema matumbawe yamekufa kwa sababu joto la dunia limepanda. Na ile mbolea haiishii hapo. Baadaye hivi viumbe hai vilivyotengenezwa kwa wingi, kwa sababu vimekaa vingi, vitamaliza hewa, vitakufa. Vikifa, hewa kule baharini inakwisha, samaki wanakufa. Kwa ule mtiririko mzima unavurugwa, unakuwa tena sio hali ya kawaida. Kuna Plastic nafikiri tumeshazizungumzia. Kuna sasa masuala ya sumu. Kwa mfano tunapochoma maplastiki, kuna sumu mbalimbali zinazotoka kwenye ile plastiki. Tunapotumia haya madawa ya mimea, kuna sumu mbalimbali zinazotoka kule. Zile ndio zinatuletea maradhi ya aina mbalimbali, mengine tunaita mapya. Sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tukisikia mtu amepata kansa, mtu amepata pressure, mtu amepata sukari, kwa tunasema ni magonjwa ya nchi tajiri.
Hitaji tena adimu inakuwa na humjui ni nani, tofauti na saizi tunanyoshana kidole yule.
Ndio. Na kwa hiyo hayo maradhi tumejiletea. Mara nyingi tunatuhumu chakula tunachokula, tunatuhumu mazoezi tusiyofanya, lakini tusisahau na huko angani tumeweka nini. Lakini na hivyo vitu vinaingia kwenye mazao yetu. Hayo madini tusema kwa mfano yanalika, yanaingia kwenye mazao yetu, ambayo sasa unapokuja kula chakula kina madini ambayo hayakutakiwa yawepo kwa wingi kiasi hicho.
Sasa haya, asante.
Asante sana.
Tumezungumzia sana hizi kemikali, lakini sielewi kwamba kuna wananchi wanaelewa kwamba tukizungumza hapa Zanzibar tu wakaona ni hapa tu. Hebu tueleweshe kwa ulimwengu mzima kwamba haya mabadiliko si kama ni Zanzibar tu, alafu baadaye tutakuja kuzungumza kwa Zanzibar sisi tufanye nini. Lakini tukilizungumzia hili tuingie katika upande wa bahari, anga pamoja na misitu yetu ambayo imetutawala, ambayo inatusaidia sisi kwa tuna. Hebu tuwahabarishe wanajamii kitu hichi kupitia ulimwengu mzima, waonyeshe kwamba, kwa sababu nimesema ulimwengu mzima kwa sababu inawezekana sisi tukajilaumu tu hapa Zanzibar au Tanzania bara tu, lakini nimegundua kitu kimoja, kwa sababu tunasikia tu kwamba sijui nchi gani sijui kumelipuka mabomu. Ushafahamu? Sasa tueleweshe wananchi, bomu linapolipuka kule, huku inakuwaje athari yake?
Asante sana mtangazaji, labda umeuliza swali zuri sana. Kimsingi sisi tuna mipaka ya nchi, tuna mipaka mpaka ya mikoa na wilaya, lakini uchafu una mipaka. Hali ya hewa ya dunia inatawaliwa na bahari, lakini bahari nayo kiongozi wake ni jua. Joto la dunia likiongezeka, kwa mfano, hewa na ni maji yale yaliyofungwa kwenye kaskazini kule Antarctic na kusini Arctic zinayeyuka. Yale maji yakiyeyuka yanakuja yanaongezeka, kima cha maji kinaongezeka. Kwa hiyo maji yanatoka baharini yanakuja pwani. Hivyo vitu tunaviona Uroa, tunaviona huku Mkokotoni, pengine havikuanzia hapa kwetu, imeanzia huko Ulaya huko. Hewa, wewe ukitumia DDT kwa mfano hapa kwetu kuna joto, ile DDT ikipata joto itakwenda angani. Ikienda angani, kwa kawaida itakimbilia sehemu ambayo ina baridi kuliko hapa kwetu. Ikifika pale itatua, kwa sababu sasa si haina joto ya kuipandisha juu, inaitwa. Kwa hiyo inaweza ikaenda hivyo hivyo mpaka unakuja kufika kule Arctic ambako hakuna mtumiaji wa dawa yoyote. Ukienda kuna kuta DDT. Lakini kwa maana hiyo hiyo DDT inatumika Arusha, Kilimanjaro, wapi kule milimani kule, mbali sana bahari. Hatima yake ni huku baharini, huna namna ya kuizuia. Na bahari inatembea, bahari haikai mahali pamoja, na kwa kuwa inatembea, ule uchafu wa hapa utakwenda popote. Hewa inatembea. Sasa hivyo vitu viwili hivyo havina mipaka wala havitumii passport.
Mfano halisi kama maiti, inawezekana kwamba akafa Mombasa, lakini tukamshtukizia akaja kuokotwa Zanzibar.
Kabisa, sababu yeye anakwenda tu mazingira anakompeleka. Kwa hiyo moja hicho ni kwamba tunahitaji umoja wa dunia nzima tawala jambo hili. Anayezalisha, anayemeza, si usema kwenye misitu tunameza carbon dioxide. Na sasa sisi kama tunakata miti na wale wanatumia, ina maana kwamba tumeiharibu mara mbili.
Sawa sawa. Tayari tumeshasikia ama tumeshaona mambo mengi tu ya kisayansi, lakini elewa kwamba dini imeungana na sayansi, kwa sababu dini imetaka kwamba tusifanye ubadhirifu katika mazingira yetu, tusiuane. Kwa hiyo ndio maana imesababisha mambo mengi ambayo tukileta hata mabomu gani, mafuriko, hata bahari yanakuja huko. Tusifanye yale matendo mabaya. Na sayansi, katika kisayansi tunaye Dr. Moshi, naye anatuelezea kisayansi jinsi gani tunavyokumbana na mambo haya.
Tunahitajika lazima tu tuna ushirikiano pamoja, kwa sababu ni mzunguko wetu sote, ni duara la letu. Lakini sasa hebu tuende katika, tumeshapata kwamba matokeo ya ambayo yametokezea, lakini kuna kitu chengine, chanzo, kwa sababu unajua kuna miaka, kuna karne na kuna vitu vingine vinatokezea. Hebu tuende kile kianzio, umenifahamu hapo eh?
Ndio,
Kile chanzo katika ile miaka ya nyuma ilikuwa tunaona kwamba vile viwango vinapanda vikishuka, lakini je, sasa vikoje?
asante. Labda kuna methali ambayo alituachia mtaalamu wa Kiswahili marehemu Shaban Robert. Tulisoma hicho kitabu tulipokuwa vijana sisi. Kinaitwa Adili na Nduguze. Shaban Robert alisema tamaa ya mali isiyo kadiri ni mzigo usiochukulika. Maangamizi ya dunia yanayotokea sasa hivi ni kwa sababu ya tamaa ya mali isiyokuwa kadiri. Tunatamani, kila nchi inasema tunataka tukue tu, tukue tu, tukue. Sasa dunia ina uwezo wa kubeba mzigo wa kiasi fulani tu. Ukikua kuzidi ule mzigo ambao dunia inaweza kubeba, dunia itakataa. Nimesema hivyo ili tujue tatizo ni nini. Tatizo kubwa tulionalo ni uchumi. Tunataka uchumi ukue tu, lakini kila kitu, sina neno zuri la Kiswahili, lakini Kiingereza tunasema kila kitu kina carrying capacity. Lakini nchi haitaki uchumi wake uwe na carrying capacity. Hawataki kusema nchi fulani ikifika hapa sasa tumefika panapotakiwa.
Kwa ufupi tu tuseme kwa Kiswahili kwamba kila kitu kina tuseme wakati ama kuna kiwango chake.
Kiwango chake, kiwango chake.
Hata kama unapika au hata mwenyewe binafsi unakunywa maji, kunywa kwa kiwango fulani.
Sawa
Ukizidisha matatizo, kupunguza matatizo.
sawa sawa.
Tuendelee.
Moja ni idadi ya watu. Idadi ya watu ni neema, ni baraka, na kuna nchi zinalia sasa hivi kwamba hawana rasilimali watu, na kuna watu wananunua rasilimali watu, lakini idadi ya watu pia ndio inayoingiza tamaa ya mali nyingi zaidi. Karne tulipima hewa ya ukaa kuanzia miaka 400,000 iliyopita inapanda ikishuka, inapanda ikishuka katika viwango vyake. Kiwango cha juu ni hiki, cha chini kama tunavyotangaziwa hali ya hewa. Lakini kuanzia mwaka 1850, kuanzia miaka ya 1950 imepanda, imetoka nje ya mipaka yake. Tunasema kwenye mbolea. Kwa kawaida hata kilimo chetu hapa Unguja hata na Pemba tulikuwa hatutumii mbolea. Tulikuwa tunalima, tunavuna humo humo, tunavuna tunda tu. Ile miti tunaiacha hapo hapo. Kwa ile miti inakuwa ni rutuba iliyorudi ndani. Sasa hivi tunapovuna tunahamisha kila kitu. Kwa hiyo hakuna mbolea inayojirudisha ndani. Tunakuja kuweka mbolea mpya. Hatuna ng'ombe sisi. Mbolea chumvi chumvi. Mbolea chumvi chumvi baada ya muda inaongezeka tindikali katika ardhi. Ukiendelea na mbolea ya chumvi chumvi kwa muda wa kutosha, ile ardhi itachoka tu. Haya, ili tupate mazao kwa wingi, tunaweka mbolea, lakini pia tunaweka dawa ya kunyunyuzia wadudu. Kabla hatujaanza kuweka dawa za kunyunyuzia wadudu, wadudu walikuwa wanatafunana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu na yule mdudu naye analiwa na mwingine. Kwa hiyo wanakaa kwenye balance fulani. Ukija ukimwagia dawa pale, wale wadudu wanaokula wenzao huwa ni wachache zaidi, wanakwisha kwanza, alafu wale wadudu wako wanaisha. Siku ukiacha kutumia dawa, wale wadudu wala mazao ndio wanakuwa wanarudi haraka zaidi kabla wale wanaowatawala. Kwa hiyo na utaongeza madawa. Na unaambiwa kabisa ukifika tarehe fulani weka mbolea kupandia, ukifika tarehe fulani mwaga sumu, ukifika tarehe fulani weka mbolea ya kukuzia, mwaga sumu tena. Ndio tunavyozalisha mazao. Lakini ile sumu haikai pale kwenye ardhi peke yake, inaenda huko juu. Tumesema ile ndio inayotoboa hewa ukani. Nitawaonyesha baadaye mabadiliko hayo yalitokea lini na yana madhara gani. Madhara yake makubwa ni ya kiafya zaidi, ya kiafya, lakini pia nayo yanaongezea katika kuongeza hali ya joto. Tunasema kila vipande vikiongezeka huko angani, hali ya hewa joto inaongezeka zaidi.
Na pia tumesema juu ya tindikali, nayo inatokana na hiyo pamoja na uchomaji wa plastiki.
Asante. Mabadiliko mengi yanatokana na vile vitu ambavyo visivyo stahiki. Je, unafikiria hapa nini tufanye, Dr. Moshi? Nini kifanyike hasa tuweze kuondokana na janga hili, tuweze kuishi kwa amani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri sijui, tunatakiwa tutawale tamaa zetu. Tamaa zetu ndio zilizotufikisha hapa, lakini pia tuweze kuwa watangazaji. Mimi nilikuwa nawaambia vijana huko mitaani, kama elimu ya ujasiriamali tungekuwa tunaitaja kama tunavyotaja mpira, basi mbona Tanzania yote ni matajiri. Lakini sasa tutaje na hii elimu ya mazingira. Nawashukuru ZBC imekuja kwangu mara kwa mara. Hii tunatakiwa tuitangaze kuliko mpira, kuliko hata siasa, kwa sababu ni uhai wa dunia nzima, sio uhai wa chama fulani, sio uhai wa nchi fulani, sio uhai wa mtu fulani, ni uhai wetu wote.
Sasa.
Na kama kweli tunataka tuishi wote, lazima ile tamaa ya mali tuipunguze kidogo, na kile chakula tulicho nacho tunaamini mpaka sasa hivi shirika la chakula duniani linasema chakula kilichopo kinawatosha watu wote kama kingetawanywa sawa sawa. Lakini kwa kuwa kuna watu wanasaga chakula wanakimwaga ili chakula kipande bei, na hapo ndipo tunapokuwa tatizo hili, lazima tuzalishe kingine tena zaidi.
Asante kwa yote hayo. Lakini hii elimu kwa upande wenu nyinyi huko Stars Marine mnaifanyaje hadi inafika mbali na ZBC? Je, mnashajihisha vipi watu wengine ili waweze kuelewa?
Mimi nadhani na nashukuru vyuo vyetu, angalau chuo kikuu cha Dar es Salaam kimeshaelewa. Wanataaluma tulikuwa tumezoea kufanya kazi, tunaandika majarida ya hali ya juu, majarida ambayo yanasomwa dunia nzima, lakini yanasomwa na watu wachache wenye sayansi ile, taaluma ile. Lakini mazingira hayana taaluma. Mazingira yakianza kuadhibu, yanaadhibu watu wote. Kwa hivyo sasa hivi tunatakiwa tukishafundisha tueleze tumefundisha nini, tukishafanya utafiti tueleze ule utafiti. Lakini swala la tatu ambalo ni kubwa sana, tumefikishaje ule utafiti kwa mwananchi, au ule utafiti umeleta faida gani au madhara gani? Tunakuwa na mashindano ya kisayansi ndani ya taasisi, na tutakuwa nayo hata mwaka huu mwezi wa 4, na wanaoshinda wanakwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam wanaenda Sabasaba. Kila mmoja anaeleza kile alichofanya na namna kinavyosaidia wananchi. Na sisi pia watu wa mazingira, na tuna maeneo mekundu ya mazingira ndani ya vyuo vikuu, tunatakiwa tufanye hilo. Lakini pia nimesema tuifanye sasa kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, kwenye maredio, ma TV, ni avenue za kufikia wananchi.
Asante sana kwa yote, lakini kwa kumalizia tu, mkakati gani tuufanye
Mkakati gani tufanye kutawala tamaa? Mkakati mkubwa kwa kweli wa kwanza na ambao sisi tuna uwezo nacho, kupanda miti. Yaani kila mtu afikirie mahali gani apande miti kurudisha ile aliyokata yeye. Nashukuru kwenye hilo sera ya serikali iko wazi, lakini ule uwe ni mwamko wa mtu sasa. Wanasema ukiwa na tukio lako, sijui timu yako imefunga timu nyingine, nenda kapande mti mahali, iwe kumbukumbu yako. Kwa sababu moja ya madhara ambayo, moja ya njia ambayo tunaweza tukaepuka matatizo ni miti, lakini pia na kutunza ile iliyopo. Ni nafikiri mikakati hiyo mikubwa miwili. Lakini mkakati wa tatu, jamani, kila unaposhika plastiki, sio mfuko wa plastiki. Nashukuru serikali kwa kuondoa mifuko ya plastiki, lakini plastiki yoyote kuanzia utakapoinunua mpaka utakapoacha dunia, mpaka itabaki ni kipande cha plastiki, hata kiwe kidogo namna gani, hakitageuka kitu kingine chochote.
kwa plastiki?
Ukichukua mmea ukauozesha, utabadilika mpaka mwisho, unaenda kukuta hii ni carbon, hii ni nitrogen, umekatika katika umekwisha. Lakini plastiki mwanzo mwisho ukuwa ni plastiki. Kuna wanyama huko baharini, wao wanachoona wanakula. Sasa anakuwa ameshiba plastiki, anafikiri ameshiba chakula. Sasa kwa sababu hakuna Kitu anachoweza kufyonza kwenye plastiki, anakufa njaa wakati tumbo limejaa. Kwa hiyo madhara haya ni mengi na makubwa na yako kwenye nyanja zote. Ukichoma tatizo tumeshalisema, ile hewa inakuwa na kemikali ambazo zinatuletea magonjwa aina mbalimbali.
Sawa sawa, nilisema swala la mwisho, lakini kila nikikaa moyo wangu haukubali kwa sababu hizi ni kesi nzito sana. Hizi ni kesi nzito sana. Na hivi ni vitu vya kuwa makini sana katika maisha yetu kwa sababu tunazidi kupoteza na sisi wenyewe tunazidi kupotea. Sasa hivi tunakaribiwa na hatuko muda mrefu sana kuingia katika mwongo wa mvua. Mvua kubwa tunasema kama mlivyosema katika mabadiliko ya hali ya hewa kwamba mara hii mvua zitakuwa kubwa. Nini sababu ya kilichofanyika hadi mara hii tukawa tunazitangaza mara kwa mara kwamba mvua zitakuwa kubwa, na nini kimesababisha hadi kufika kitu kama hichi?
Kwenye hali ya hapa kwetu, niseme hicho nakitoa kichwani kwa kuunganisha taaluma mbalimbali, siwezi kumkoti mtu, ila kinachojulikana ambacho kitaaluma kinajulikana kabisa, mvua ya hapa kwetu inaitwa convectional rainfall, mvua inayotokana na joto kuwa kali.
Sasa.
Na utamsikia hata wale watu wa zamani sema unasikia hili joto, joto la mvua hili, maana linakaa mpaka linakuwa kama linakukausha. Hili ni joto la mvua. Sasa hali ya hewa imekuwa, joto la dunia limeongezeka, na hapa kwetu jua linapita juu ya kichwa mara mbili kwa mwaka. Linapita sasa hivi, linapita mwezi wa tatu tarehe 22 itakuwa juu ya kichwa hapa Ikweta, na mwezi wa 9, na ndio tunapata mabambua makubwa, ndio tunapata mafuriko, na ndio tunapopata hata nani upepo mkali. Nitakuonyesha picha baadaye, lakini kuanzia mwaka 85 mpaka leo tumepata hali ya hewa ya joto kuliko wakati wowote duniani. Nitakuonyesha picha nyingine. Upepo umekuwa mkubwa, upepo umekuwa mkubwa. Kwa hiyo hata wakati hakuna maji, sio kwamba yamejaa sana, lakini yanasukuma, yanakuja pwani, yanamomonyoa ardhi, yanachukua ardhi. Upepo unaezua, unafanya nini? Ni ukiondoa misitu unaongeza nguvu ya upepo. Kwa hiyo unapokata ile misitu inazunguka nyumba yako, unatengeneza uwezekano wa nyumba yako kuzuliwa. Ndio tunavyotakiwa tuwafundishe watu, asifikiri kwamba anakomoa watu anapokata mikoko pale pwani. Anapokata ile mikoko na yeye ardhi yake ndio inapofuata ile mikoko, anaita bahari kuja pale ardhini kwake. Lakini akiacha ile mikoko, baada ya muda mikoko huwa inatupa taka chini, inatupa, baadaye inakuwa iko juu ya bahari. Kwa hiyo yeye anakula bahari, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo mvua yetu inanyesha wakati wa jua kali, mwezi wa 3, wa 4 na wa 5, wa 9, wa 10, wa 8, wa 9, wa 10, kutegemeana huko mahali gani katika Tanzania. Hapa kwetu ni wa 9 na wa 10 katika vuli. Na kwa hiyo kama joto ni jingi, lazima mvua yetu itakuwa nyingi. Kama joto ni jingi, hakuna njia. Kuna wengine walio kaskazini, walio kusini ndio watakuwa hawana mvua kabisa, kwa sababu joto litakuwa jingi kwetu, upepo wote unavutwa hapa, unapeleka maji juu, tunapata mvua.
Asante sana kwa mengi sana na yale ambayo yanastahili kuelewa wananchi pamoja na mimi pamoja na sisi sote kwa pamoja. Nashukuru sana kwa hiyo. Muhimu sana tu binadamu ni kujitambua. Na tumesikia mengi kutoka kwa Dr. Mmochi ambaye yeye ni mhandisi na ni mwandamizi na vile vile yeye ni mvumbuzi wa mambo ya taasisi ya sayansi ya bahari. Ametupa mengi sana kwa utafiti ambao aliofanya, na anaweza kuamini kwamba ni kweli, kwa sababu mtu lazima awe katika mambo ya utafiti ndio uweze kuelewa vitu vyote hivyo. Tuelewe kwamba dunia iliyotuzunguka inahitaji kufanyiwa mambo mengi, inahitaji kupewa nafasi ile ambayo ilikuwepo, kama nilivyozungumza kwamba tuwe na kiwango ambacho kinastahili ili tuweze kuishi vizuri sana. Na tuelewe tukiambua mabadiliko ya nchi, tuelewe kwamba ni mabadiliko ya dunia nzima. Si kwamba unapiga simu kutoka Uingereza ukasikia kuna baridi kali. Inapozunguka dunia kufika sehemu ile, basi na kule joto litakuja kali kama tulivyolipata sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tuhifadhi mazingira yetu kwa vizuri. Tunaambiwa na serikali, panda mti, kata mti, panda mti.
Vitu hivyo, na unapopanda mti vile vile na thawabu vile vile unapata. Hatuna la ziada leo hii, tuko katika kipindi chetu cha mazingira, nikikwambia kwa heri ya kuonana.